Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nilisimama hapa naitwa Mohamed Semdoe, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chemba. Mkurugenzi wetu anawapenda sana, hasa watoto wetu. Mkurugenzi anafanyaje? Anawapenda na anawaamini sana, taifa la leo na taifa la kesho, anawapenda sana. Ana majukumu mengine mkurugenzi, hivyo akaniomba nije nimwakilishe hapa kwenye siku kubwa, siku nzuri ambapo watoto wetu leo wanahitimu baada ya miaka 7 ya maisha yao kwenye elimu shule ya msingi Chang'ombe. Ndugu waalikwa pamoja na meza kuu, kuna ngonjera ilipita hapa. Nimeguswa sana na ngonjera. Kwenye miongoni mwa maneno kwenye ngonjera kwamba darasa la 7 sio ukomo. Kweli si kweli? Maana yake nini? Hawa watoto wetu wazazi, naomba tusikilizane vizuri. Ile ngonjera kama mlisikiza vizuri kwamba anasema darasa la 7 sio nini? Nataka kusikia kutoka kwa wazazi wetu. Darasa la 7 sio tafsiri yake kwamba hawa wana safari ndefu ya elimu. Sasa nichukue nafasi hii kwanza niwashukuru wazazi pamoja na walimu na viongozi wote wa kata na kijiji, vijiji vyetu kwa mchango wenu mkubwa. Bila nyinyi wazazi na walimu ushirikiano usingekuwepo, hawa watoto wetu wasingekuwepo hapa, si ndio? Katika watoto 66 ambao tunao leo, labda tungekuwa na watoto 4 tu. Lakini wazazi mmeonyesha utayari. Si mnachangia chakula shuleni eh? Si ndio? Hongereni sana. Kwa hivyo bado tuna jukumu jamani, tuna jukumu kama wazazi, tuna safari ndefu sana. Serikali imeendelea kuboresha mazingira ya elimu ili watoto hawa wapate elimu ya msingi. Na sasa hivi elimu ya msingi haishi darasa la 7 tu, angalau kidato cha 4 au cha 6, si ndio? Baada ya hapo kuna nafasi nyingine ya kwenda vyuo vikuu au vyuo vya kati. Sasa bado sisi wazazi tuna jukumu hilo la kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa tunawasaidia. Tunatamani sana katika watoto 66 wote waende kidato cha kwanza, lakini wasiishie kidato cha 4 tu, waende kidato cha 6 na waende vyuo vya kati au vyuo vikuu. Tuna imani katika hawa watoto 66 ambao leo wanahitimu, watoto wetu wapo ambao watakwenda sekondari za, kuna sekondari za ufundi za kati ambapo moja ipo Moshi Tech au Musoma Tech, lakini wengine watakwenda shule za vipaji maalum, watakwenda Kilakala, Morogoro, au wengine watakwenda Msalato, au wengine watakuwa kwenye shule yetu nzuri tu ya Soya na shule nyinginezo. Kwa hiyo yale ambayo wazazi mmeyafanya kwa miaka 7, mahitaji ya msingi ya watoto wetu, tafadhali tafadhali sana wazazi, naomba tuzingatie hayo, si ndio? Tuendelee kujinyima ili ndoto za watoto wetu hawa ziendelee kufikiwa, si ndio jamani? Hatutegemei kwamba akimaliza kidato cha 4 kamaliza kila kitu, hapana. Bado tuna safari ndefu ya wazazi kuendelea kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa wanafikia ndoto zao. Mtoto anahitaji mahitaji ya msingi, si ndio? Wazazi tupo eh? Si tunajua mahitaji ya msingi ambayo mlishaanza nayo huko shule za msingi, si ndio? Wakati kwenye hatua hii ya shule ya msingi wanahitaji madaftari, wanahitaji uniform hawa. Wakati mwingine wakirudi nyumbani, sisi wakati tunasoma kule tulikuwa na tuition. Kama uwezekano kumpeleka tuition masomo ya ziada, basi apelekwe tuition. Ni jukumu letu sisi wazazi. Lakini kwenye shule yetu kwa mfano ya Soya, bado tuna jukumu la kuchangia chakula shuleni. Kuna wazazi ambao wana wanafunzi pale Soya, si ndio? Wapo hapa eh? Wazazi hapa, wazazi wetu wapo ambao wana wanafunzi tayari pale Soya sekondari. Wapo eh? Na mnachangia shuleni chakula, si ndio? Tunaomba sana watoto wetu hawa, kwa sababu siamini katika ufaulu kama mazingira ya shule, hasa chakula. Kama watoto tokea asubuhi mpaka vipindi vya mchana hajala chakula, atafaulu kweli? Hawezi kufaulu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wazazi kuendelea kuhakikisha kwamba hawa watoto wetu tunaendelea kuwapa mahitaji ya msingi, chakula, uniform, madaftari na mambo mengine. Lakini kwa namna ambavyo mmeonyesha ushirikiano mzuri na walimu hapa Chang'ombe shule ya msingi, basi kule ambapo wanakwenda tena wa hawa watoto wetu tuendelee kutoa ushirikiano. Sasa labda la pili ni kwamba wanasema mgeni njoo mwenyeji apone, si ndio? Nimesomewa risala hapa na bahati nzuri mkurugenzi wangu ameniambia nije kama mkurugenzi kwa nafasi yake. Kwa hiyo nimebebeshwa MC, nimebebeshwa maombi ya kutosha hapa. Haya maombi nikiyabeba nafikiri hata Soya mjini siwezi kufika. Ni mazito lakini yanatekelezeka. Wakati niko ndani hapa nilikuwa najaribu kuongea na mwalimu mkuu wetu wa shule.
Kuna changamoto ya umeme. Tumeambiwa walishakuja TANESCO hapa zaidi ya mara moja, si ndio? Wakafanya utafiti wao, wakaona kwamba ili tupate huduma ya umeme hapa tunahitaji kama nguzo 8 kutoka kwenye pointi ambako umeme upo. Sasa jitihada zilifanyika, niwapongeze viongozi wote kwenye ngazi zote, kata na kijiji na shule. Mlifanya jitihada kubwa ya kuhakikisha kwamba shule yetu inapata umeme. Nilikuwa nauliza watoto wetu wakiwa makambi, wakati wa makambi wa darasa la 7 wanaishi vipi? Wakasema hapa ni giza, giza kabisa. Sasa hiyo ni changamoto. Mazingira kama haya, kama kuna giza na hakuna huduma ya umeme ni changamoto. Na baadhi ya watu akiwemo manager wa TANESCO wilaya Chemba alisema changamoto iliyokuwepo nyuma ni bajeti, hakukuwa na bajeti. Lakini bahati nzuri Mungu kasaidia, mwaka huu wa fedha ambao umeanza mwezi Julai mwaka huu wameshapata fedha, yani bajeti tayari. Kwa hiyo wakati wowote huduma ya umeme itafika shuleni hapa. Na bahati nzuri kwamba kwenye line hizo nguzo 8 mpaka kufika shuleni kuna watu pia wanahitaji umeme. Kwa hiyo bado TANESCO ana nafasi kubwa ya kuleta huduma hapa shuleni. Kwa hiyo naomba muwe na imani, muwe na matumaini kwamba umeme utafika. Na bahati nzuri sasa tumepata viongozi watarajiwa wa jimbo letu hili ni wachapakazi na ni wafuatiliaji, na yeye pia niliongea naye, nijaribu kumng'ata sikio huko nyuma, anasema kuna vitu alifanya hapa yule mama kwenye swala la shule, la choo, kuna jambo alilifanya, lakini nikamwambia haitoshi, bado una nafasi ya kufanya, kwa sababu wewe ni mfuatiliaji, mpambanaji na mtu wa kujenga hoja na mtu wa kujishusha. Kwa hiyo sina shaka kabisa kwamba mpaka mwezi wa 11 12 wenzetu TANESCO watakuwa wamefika hapa kwenye shule yetu ya Chang'ombe, na utaratibu wa kuleta umeme utakuwa umefika kwenye hatua nzuri tu. Naamini mpaka mwezi Januari watoto wakirudi hapa, basi shule yetu itakuwa salama salimini, lakini pia wananchi wengine watakuwa wananufaika na huduma ya umeme. Kuna changamoto nyingine ya vyoo. Kwanza hongereni wazazi na viongozi wote kwa ujumla kwa jitihada ambayo mmeendelea nayo. Kuna mahitaji hapa ya matundu ya vyoo 29 na yaliyopo kwa sasa ni 6. Kimsingi kwenye swala la afya haijakaa sawa, lakini jitihada zimefanyika. Mnasema kwamba kuna matundu 17 yanaendelea kwenye hatua mbalimbali, na kuna maombi ambayo yametolewa kwamba angalau shilingi milioni 2 zipatikane ili ziweze kukamilisha kuondoa kabisa changamoto ya vyoo, si ndio? Sasa mimi naomba niseme, maana mkurugenzi amenituma nije kama yeye, niseme kwamba kabla mwaka huu haujaisha 2025 milioni 2 itakuwa imetolewa. Sasa Waswahili wana maneno mengi, wanasema mchuzi wa mbwa unanyoa ukiwa moto, si ndio? Viongozi, mwenyekiti, naomba mkae Jumatatu, ikiwezekana Jumanne, mlete muktasari wa mchanganuo wa mahitaji ya milioni 2 kwa ajili ya kukamilisha choo Jumanne kwa mkurugenzi mtendaji. Na nikirudi nitamueleza katika mahitaji, katika maombi ambalo kuna ombi ambalo la msingi sana ni ombi la vyoo, na nitamwambia milioni 2 muktasari unakuja ofisini kwako, mezani kwako. Katika mpango wa mahitaji ya halmashauri, basi hili iwe hitaji mojawapo katika mahitaji ya msingi. Kwa sababu unapozungumzia shule kubwa kama hii watoto 731 wanategemea matundu 6 ya vyoo, hii ni hatari. Bahati mbaya tuombei, ikitokea changamoto ya kipindupindu au magonjwa ya kuhara, tuna changamoto kubwa hapa, shule itafungwa hii. Nashukuru Mungu kwamba pamoja na ufinyu au uchache wa matundu ya vyoo, lakini Mungu ametunusuru na magonjwa hayo ya kuambukiza ya milipuko. Kwa hiyo naomba sana mwalimu mkuu pamoja na meki wangu hapa na mwenyekiti wa shule na wewe wetu pia tujitahidi by Jumanne muktasari wa mchanganuo milioni 2 umefika kwa mkurugenzi ili waweze kupush hela itoke ili swali. Jamani, mbona akina mama mpige makofi jamani? Najua jamii mmefanya kazi kubwa, niwapongeze kwenye eneo la vyoo, lakini bado sisi kama halmashauri tuna jukumu pia la kusaidia pale ambako nyinyi mmefanya. Ni jukumu letu sote. Kuna changamoto ya maji. Na bila shaka Consonant walichimba kisima Tuwashukuru wenzetu Consonant wamefanya kazi kubwa, pamoja walikuwa na mradi wa lishe na masuala ya kijinsia, lakini bado walitunga mkono kwenye eneo la maji, na Chang'ombe ni miongoni mwa vijiji ambavyo vimenufaika. Wilaya nzima Consonant imetusaidia visima 23 vya maji. Na nimeambiwa kuna, sasa sijajua ni umbali wa kilomita 2 kutoka kwenye pointi ya maji kwenye kisima. Sijui iko sawa? Kwamba kutoka hapa mpaka kwenye kisima kilomita 2, ni kweli? Kilomita 2. 2 au 2 na pointi.
Sawa, hii nao tunalibeba na nitaliwasilisha kwa mkurugenzi. Bahati mbaya wenzetu hawapo, lakini bado kwa juhudi ambazo mkurugenzi atazichukua na nitajaribu kuongea naye sana kwa kina. Maji ni muhimu, sababu ndio leo tunakwenda kuimarisha vyoo lakini hatuna maji. Na maji hayo yanasaidia pia shughuli za chakula shuleni, lakini na ukijani wa shule kwa ujumla. Meki amenichomekea hapa akasema hili swala la pamekauka sana, mimi pia ni sehemu ya eneo hilo sababu ni afisa mazingira wilaya ya Chemba. Kwa hiyo napoona kijani nafarijika sana. Sasa huwezi kufanya kijani bila kuwa na maji, gharama inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo naomba nilibebe hili la maji, hasa miundombinu ya kusambaza maji, si ndio? Mkurugenzi nitamuomba aongee na wenzetu wa RUWASA. Hatujajua bajeti yao kwa mwaka huu 2025 2026, lakini kwa umuhimu wa maji shuleni nitamuomba sana mkurugenzi aangalie namna ya kuweza kusaidia hili swala kwa kutumia wadau hao RUWASA au wadau wengine, mdau yote ambaye atakuwa ataonyesha nia ya kutusaidia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo naomba nilibebe hili katika mambo ya msingi ambayo tutakwenda kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo. Kama nilivyosema, la mwanzo ni umeme. Bahati nzuri wenzetu TANESCO wametuhakikishia kwamba bajeti wanayo, muda wowote tu hizi nguzo 8 zitafika ili huduma umeme ipatikane. Swala la vyoo kama nilivyosema kwamba tujitahidi mpaka Jumanne muktasari wa mchanganuo wa milioni 2 umefika kwa mkurugenzi. Lakini pia swala la maji nalo nitakwenda kulitia uzito wake ili maji yaweze kufika hapa. Sasa baada ya kusema yote hayo, watoto wetu 2025, kwa niaba ya yule mkurugenzi wetu kule halmashauri ya wilaya ya Chemba ambaye nawapenda sana na imani kuna siku labda wakati ule mnaanza mitihani anaweza akapita humu awape awasalimie tu, mtamuona yule baba anawapenda sana, na sisi tunawatakia kila la heri, mtafaulu wote na ufaulu wa A, si ndio? Wangapi wanapata A? Wote. Safi sana. Hatutaki B wala C, tunataka A, si ndio? Na mtapata A. Kwa hiyo kwetu sisi itakuwa ni faraja sana, tutajisikia raha sana wazazi wenu sisi kwamba miaka yote hii hawa walimu wetu na viongozi hawa walihangaika kwa ajili yenu na sasa matunda tumeyapata. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Mungu abariki sana. Asanteni sana.